Kama ndio kwanza unatembelea chaneli hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwanachama wetu. Nikukaribishe nikuletea story kutoka hapa visiwani Zanzibar, ambapo hii leo Chama cha Mapinduzi Zanzibar kimekanusha kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikizagaa katika mitandao ya kijamii kwamba eti sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi visiwani hapa imenunuliwa, ndio sababu ya kuendesha kampeni ya kutaka Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi aongezewe muda wa kusalia madarakani.
Chama cha Mapinduzi kina utaratibu. Tuna utaratibu kwa sababu chama kinaongozwa na katiba, tuna kanuni na miongozo ya chama. Suala la kuongezwa muda si suala la mfano la serikali tu, kwa maana ya baraza la wawakilishi ama la chama peke yake. Kwa mfano katiba ya Zanzibar inasema kwamba rais atahudumu kwa vipindi viwili kwa miaka mitano mitano. Kwa maana hiyo kuna chaguzi hapa zinafuata. Kwa maana hiyo, kwanza ili ubadilishe huo utaratibu unahitaji kuna kitu kinaitwa referendum, kura ya maoni. Inawezekana mwakilishi akapeleka mswada wa kufumua huu utaratibu. Sasa serikali ikiwafiki, kwa upande wa serikali nazungumza, lazima waulizwe wananchi kwenye mabadiliko ya katiba. Maanake katiba inasema tutakuwa na uchaguzi kila baada ya miaka mitano. Sasa ukiongeza muda lazima upate kibali cha wananchi wenyewe kupitia kura ya maoni. Hilo la kwanza. Lakini la pili kwamba chama chenyewe, kwa sababu chama ndicho kinachowadhamini hawa watu, na chama ina utaratibu kwamba jambo lolote linapokuwa kwanza linazungumzwa kwenye vikao vya chama. Vikao vya chama vikiridhia, basi suala hilo linapata nafasi. Na ni vizuri niwakumbushe kwamba muasisi wa taifa hili Mwalimu Nyerere alituhusia sana kwamba tusidharau maoni ya watu, lazima tuwasikilize watu wanataka nini juu ya hawa watu wetu. Na kwa kweli kwa spidi anakwenda nao Dr. Mwinyi, mimi nasema wana haki kuja na wazo hilo. Wana haki kuja na wazo hilo kwa sababu anayofanya Rais Mwinyi kwa akili za kawaida mtu sio rahisi kunini. Sisi chama kazi yetu kusikiliza wananchi wanataka nini. Baadaye sisi kazi yetu ni kuandaa, kupeleka kwenye vikao vya chama. Vikao vya chama akisema bwana, haya kwa Zanzibar tuwe na kipindi hicho. Sasa hapo katiba ya Zanzibar kwa mfano, hata GNU serikali moja kitaifa bara haipo, si ndio? Si yote CCM iko Zanzibar, lakini haikuja tu GNU. Tulikutana kule mkoa wa Mara Butiama, kwa mazingira ya Zanzibar, tukasema tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa. Ndio maana tukaja kwenye mabadiliko ya 10 yale ya katiba ili kuruhusu kuwa na mfumo huo. Sasa mimi nadhani watu wana haki ya kusema, na bosi wangu naibu katibu mkuu ana haki, na alichokisema naibu kwamba lazima tuwasikilize watu wanataka nini, maana sisi tunafanya kazi kwa niaba ya watu. Sasa watu wakishafika pahala wakisema tufanyeni hivi, basi chama kina vikao italizingatia kwa hoja za msingi. Hilo la kwanza. Lakini kwa sasa mimi naomba kwamba kwa sababu utamaduni wa chama chetu, rais anakuwa na vipindi viwili. Ndio kwanza Dr. Mwinyi ana kipindi chake cha kwanza, hajamaliza bado na miaka miwili. Atamaliza miaka yake miwili, na hili halina shaka tutamuongezea tena kipindi chake cha pili cha uongozi. Sasa katika kipindi cha pili, kama kutakuwa na haja, wazee wakubwa zaidi kuliko sisi wakiridhia, sisi nani? Lazima tuwasikilize wananchi nini wanachokitaka, na wananchi wanachokiangalia ni maendeleo. Athari hapa ni moja tu. Leo una rais kama Dr. Mwinyi ana hamu ya kuleta maendeleo. Maana haya mambo pande mbili, unaweza ukabadili jambo kwa kipindi hiki, next time ukaja kumpata kiongozi kama Mr. Mbeto, hajali maendeleo ya wananchi, hajali miradi, anajijalia na kundi lake, na ushampa muda mrefu, unafanya nini?
Ni kurudisha nchi nyuma.
Ni kurejesha nchi nyuma. Sasa nadhani kwamba ni kweli kuna viongozi wanatokezea wanakuwa kama ni mfano. Mfano Dr. Mwinyi, kama hidaya Mungu katupa, kuona hakuna ugumu katika maendeleo, hakuna jambo zito ambalo lisiloweza kutekelezwa. Juzi umemsikia hapa anaanzisha water tax,
Ndio, taksi za majini.
tax za baharini, lakini sisi tumetembea nchi mbili tatu, anakuja kuleta, hatoleta zile metron, zile underground train, tutakuja na treni za juu ambazo yote kuhakikisha public transport inakuwa very available katika nchi yetu. Sasa haya ndiyo yanasukuma watu kusema huyu mtu kwa nini asipate kipindi hichi? Kama Mzee Karume alihudumu kwa miaka 7.
Akaongeza muda.
Sasa hapa kuna njia mbili kama nilivyokuambia. Katiba ya nchi inasema vipindi viwili, miaka 5 lazima tufanye uchaguzi.
Ndio.
Lakini kwenye chama ni maamuzi ya chama chenyewe. Chama kinaweza kikasema tu bwana wewe, kwa sababu sasa hivi swala la vipindi viwili lipo lakini haliko kikatiba.
Ndio.
Kuna tunasema tuna utamaduni wetu.
Utamaduni.
Rais akiwepo anapoa kipindi cha pili kumalizia.
Ndio.
Sasa mimi nadhani ni wakati chama ilifikiria iseme sasa kwamba ukishateuliwa tamu ya kwanza basi utahudumu kwa muda wa miaka 10.
Ndio. Ndio.
Maana chama chetu kitakuteua wewe kwa muda wa miaka 10.
Udumu miaka 10, kusiwe kuna chaguzi tena.
Tusio tena kila baada ya miaka 5 tunapendekeza sijui yule yule aendelee.
Tena uchaguzi.
Hapana. Tukishasema Mama Samia basi apewe miaka 10.
Dr. Mwinyi apewe miaka 10.
Dr. Mwinyi apewe miaka 10 ndani ya chama katika utozi, yani hata kuondoa tena ile tamaa afisi likitokezea la Mungu kama lililotokezea kwa hayati mpendwa wetu Dr. Magufuli, hatuna la kufanya. Lakini ndani ya chama tunaweza tukasema sasa hivi tutaiweka kikatiba, kisheria kwamba ukiteuliwa taimu ya kwanza basi utahudumu katika nafasi hiyo kwa kipindi cha miaka 10 baada ya mitano mitano ile. Huku kwenye serikali ndio kama nilivyosema, tumesema tutakuwa na kila baada ya miaka 5, katiba ndio inazungumza, tutakuwa na chaguzi. Sasa haya maoni yote wanaozungumza watu ni maoni sahihi, wao ndo wanaona na chama kinasikia. Ikifika wakati chama kitasema tumenunuliwa.
Idara yako ama chama kimepokea mamilioni kwa pendekezo la kumwongezea rais muda, na hii si kauli ya kwake naibu katibu mkuu, hapana, ni kupitia mitandao tu ya kijamii huko nimeona kwa ndugu zetu wa damu ambao ndio wameposti hivyo, lakini pia wameweka picha ya rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba kumepokelewa mamilioni kwa pendekezo la kumwongezea rais muda.
Na wajumbe wa sekretari.
Hii ina ukweli ndani yake hii?
Mimi hata Mielo Mansuri nimeiona kwenye mitandao, na bahati mbaya wameweka paka picha zetu, sekretariat nzima pale na picha ya Dr. Mwinyi, kwamba kwanza afahamu sekretariat ile, shofahamu ni sekretariat ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ina katiba, ina miongozo na kanuni za kufanya kazi. Na ndio maana nilisema mwanzo kwamba jambo lolote ni jambo la vikao. Tuna vikao vyetu vya juu, kuna kamati kuu, halmashauri kuu ya taifa, tuna mkutano mkuu. Sasa sisi wala okay, secretariat tunaweza tukashawishi, ushafahamu, lakini kuhakikishie mimi, watu wanaonijua mimi, maana hapa lazima nizungumze kitu ukweli. Mimi ni mtu napenda haki na napenda kusimamia ukweli na uadilifu, hata kama ukweli ule utanigharimu, lakini heshima yangu nje inabaki kuwa vizuri. Mimi ndo nilivyo. Mansuri, inawezekana wewe ushafahamu, wewe si rafiki yangu, inawezekana wewe rafiki yangu ukawa labda usikilizani na mtu fulani, lakini mimi ule uliokuwa
Ndio. Ndio. Usikilizani naye.
usikilizani naye, mimi sina ubaya naye, ushafahamu. Hivi vipi wewe utaniambia mimi niwe mbaya na yule? Kwani mimi na wewe ugomvi wako mimi nusu nini?
Huna tatizo naye.
Mimi sina tatizo naye.
Wewe una tatizo na mimi.
Mimi sina tatizo naye, sina tatizo na yule.
Au mimi nina tatizo na yule.
Sasa katika maisha, huo ndo mfumo wangu mimi ninavyoishi. Kila mtu nampa haki yake. Sasa katika swala hili, mfano nikwambie kwamba mimi sijawahi wala sitowahi kununuliwa kwa kitu ambacho nakijua utaratibu wake uko vipi. Ushawishi wakati ukifika tunakuwa nao, na almost tunakuwa nao labda wakati sasa katiba ya CCM, kanuni na miongozo imeruhusu. Kwa mfano tunapokuwa labda na chaguzi zile kipindi kile za kutafuta uteuzi wa wagombea mbalimbali, kama binadamu sitakosa kuwa na kambi, au sio? Lakini katika masuala kama haya, kwanza hakuna secretariat ile chini ya bosi wetu naibu katibu mkuu Dimwa aliyenunuliwa. Watu, naibu kasikiliza maoni wakiwemo wawakilishi, watu wengine, na yeye ukumbuke ndo mtendaji mkuu wa chama hapa Zanzibar. Sawa? Yeye akazungumza kwamba kuna hili linazungumzwa, atakaa atafikiria, na naibu akasema tutafikiria, tutalipeleka pendekezo hili juu. Hakusema kama ataamua yeye mwenyewe, tutalipeleka kwenye vikao vya juu. Lakini mimi nikuhakikishie kama nilivyokuambia, uzuri wa CCM tofauti na vyama vingine, tuna utaratibu, tuna kanuni. Ndio maana nikakwambia Dr. Mwinyi ndo kwanza ana miaka mingapi? 3.
Mitatu.
Ana miaka 7 mengine mbele.
Ndio.
Ushafahamu
Miaka 3 hii kwa hichi ambacho amekifanya.
alokifanya.
Hii miaka 7 ambayo inakuja, nini kitafanyika?
Sasa na miaka 7 mbele zaidi. Sasa ndo nikasema kama hili jambo litaonekana linahitajika, ushafahamu, basi bado yuko katika wakati wake na utaratibu wake, litafikishwa katika vikao, vitajadili, vitaangalia kwa upana zaidi. Na ndio maana pale nikasema kwamba unaweza kuwa sasa hivi unamtaka Mansuri, ni mzuri. Je, ukishabadilisha hicho, baada ya Mansuri akija mwingine atakuwa kama Mansuri? Sasa lazima hivi vitu, ndio maana tukawa ndani ya system tuko very strict katika kuangalia katiba na kanuni hazichezewi chezewi. Ushafahamu? Kwa sababu kuna watu wanaweza akaja jambo kwa maslahi yao, si maslahi mapana ya taifa. Sasa haya yote yapo, na ndio maana tukasema kwamba kwa kweli, kwa kazi nzuri anayofanya Dr. Mwinyi, wananchi wana haki wa kusema hilo, na mimi naungana nao katika hilo kabisa kabisa, kwa sababu wananchi wanachotaka ni maendeleo.
Kwa hiyo ndio.
Sasa wanahisi baada ya mzee Karume kumchukua Mungu, kwa bahati mbaya akauawa, Mungu katuletea Mwinyi.
Ndio.
Mwinyi anayafanya kama yale ya Karume kwa muda mfupi kabisa, miaka 3 tu, kila pahala kagusa.
Miaka 3.
Kwa nini huyu tusidumu naye muda mrefu kama wenzetu Uganda kwa Museveni, Rwanda kwa Kagame na kwengine? Watu wanachokiangalia ni maendeleo, wala wasiwalaumu watu, wala wasiwalaumu watu kama wamenunuliwa. Watu wanaona maajabu yanayofanya Dr. Mwinyi kwa muda mfupi. Sasa wanatamani awe na muda mrefu katika kuwatumikia, na hilo sio dhambi.
Kwa hiyo hapo sasa Comrade Hamisi Mbeto, kwa kutuaminisha zaidi kwa Kiswahili kilichotukuka, maneno ya vijana, kwamba ni kama kumsukuma mlevi, unatuthibitishia kabisa kwamba idara yako lakini pia Chama cha Mapinduzi CCM hakijapokea mamilioni kwa pendekezo la kumwongezea rais wa Zanzibar muda, ila tu ni zile stori za kufurahisha genge.
Na nikwambie kwamba sisi hatujapokea kwa sababu chama kinajua utaratibu. Chama maamuzi ni vikao, si maamuzi ya mtu.
Ndio.
Sisi hatujapokea kitu, lakini ufahamu kwamba sekretariat hii ina dhamana ya siasa ya Zanzibar na Dr. Mwinyi ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Inawezekana kwa kuwa ni bosi wetu, sofahamu, watu wakajaribu kuandika, lakini mitandao ndio ilivyo. Mimi ndo natoa kauli hapa, ndo msemaji wa chama, sofahamu, nachozungumza kwamba hicho kitu hakipo. Tumesikia maoni ya watu mbalimbali wakiwemo viongozi. Mimi nimesikia, siwezi kuwataja, juzi nilikuwa niko Amani pale, kikundi cha watu kimenifuata wazito tu, wakanambia mengi tu, wakiwemo hilo. Wengine wakasema tunamhitaji kwengine. Sasa kila mtu anasema la kwake.
La kwake.
Sisi kazi kama kiongozi ni kusikiliza. Ukishasikiliza, wakati ukifika, tuna taratibu zitafatwa kama itaonekana lina tija. Lakini sasa hivi nikwambieni, Dr. Mwinyi mwenyewe simsemei, lakini najua kwa sababu ni msaidizi wake, kaniteua nimsaidie kwenye siasa, kwamba Dr. Mwinyi yeye mwenyewe hana wazo hilo. Yeye ana focus kwa watumikia wa Zanzibar kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa muda ambao aliopewa kwenye katiba, kwamba miaka 5 hii atakamilisha kwa mujibu wa katiba yale walioahidi wananchi. Ataomba ridhaa tena, Mungu ampe nguvu, ampe afya na uhai, kipindi chake cha pili.